Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Tuko hapa na mwanadada Zuchu. Zuchu kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti hapa. Hii ni video ambayo inamuonesha bwana Zuchu akiwa gym, akiwa anaweka mwili wake sawa na nini. By the way, Zuchu bwana kanenepa sana. Ukiangalia mapaja na nini, kiukweli Zuchu kanenepa sana. Zuchu bwana sio kama ambavyo alikuwa zamani. Maisha mazuri. Pesa ipo na nini, kila kitu kipo kinakuja kwa wakati. Kwa hiyo mwili lazima ukue, mwili lazima uongezeke, mwili lazima unone. Ndo kitu ambacho kinaendelea kwa Zuchu hapa. Zuchu bwana ukiangalia huku akiwa anacheza ngoma yake ya hivi vimacho vimacho vimacho. Watu wanasema unawekaje hivyo vimacho Zuchu? Unaona bwana. So nitakupitisha hapa kwenye comment section. By the way, Zuchu hapa alikuja na kuandika kwamba pre-workout vibes. Pre-workout vibes. Kwa maana yake hapa ni before hajaanza mazoezi, akacheza kwanza ki antena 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 ki antena antena antena. Kwenye comment section hapa yakasa kwamba dadangu mie Zuhura. Huyu akasema pia kwamba Fina anatumia nguvu sana kucheza, sio kama ambavyo anafanya Zuchu, vimacho tu juu. Sasa kwamba sasa wewe Zuchu, tunataka tukuone umebeba mimba uzae bwana. Simba akikubebesha kibendi huko, kwamba Simba akibebesha kibendi huko nje, usisikitike. So huyu hapa anasema kwamba wanataka wamuone Zuchu bwana amebeba mimba. Sio wanasubiria mpaka Diamond Platnumz atakapopiga kibendi mwanamke huko nje, alafu Zuchu akaanza kusikitika. Jamani, mtuache tupumzike basi na vimacho vyetu sasa jamani, kaa. Akaweka emoji za kunyosha mikono juu, kwamba ni vimacho tu kila kukicha. Hujapumua unapigwa vimacho, hujaenda huku vimacho, hujafanya hivi vimacho, sijui vimacho. Kwa hiyo inakuwa ni hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema pia kwamba let Friday or Sunday just come and we pray there. Huyu akaja akasema pia kwamba unajua mno aisee, akaweka emoji za moto. Kwa sababu kwamba we Zuchu wewe mbona umenenepa hivyo? So huyu hapa of course Zuchu kanenepa sana. Zuchu amenenepa mwili wake. Nadhani pia sasa hivi ndo amekaa vizuri zaidi, au sio? Bwana. Nyama nyama na nini zile, si unajua. Ni kama tu ambavyo pia Nandy alikuwa mwembamba zamani lakini sasa hivi kanenepa. So nyama nyama fulani hivi zinahitajika ili kuweka mwili wako sawa. Unapovaa nguo zinakupendeza na nini, nyama nyama, au sio? So ya ni kitu kizuri sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba ila wewe Zuchu wewe. Huyu akasema pia kwamba anasema kwamba simple and sweet moves. Kwa sababu kwamba sema na wewe Zuchu bwana, tunataka tukuone unabeba mimba. Amerudia comment. Watu wanataka mimba tu. Kwa sababu kwamba hapo ndipo unapowapiga bao wasanii wa kike Bongo. Unajituma sana Zuchu, fanya mazoezi, naweka mwili wako safi, kazi zinaenda. So hapa anasema hapo ndipo ambapo Zuchu anawapiga bao wanawake wengine Bongo, kwa sababu yeye anafanya mazoezi, mwili wake unakaa sawa na nini. My favorite kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba kucheza unajua, kuimba unajua, kuringa of course, kimwili kipo exactly cool. Kimwili kipo exactly cool. Oh what? Bas, what is bas? Keep going baby. Kaweka emoji za moto. Naona bwana. So hapa anasema kwamba kucheza anajua, kuringa anajua, kuimba anajua, kimwili kipo cool. Nini kingine atake? Au akaja akasema pia kwamba usikute Zuchu alidondosha simu bahati mbaya na hakusema haya, na kusema aya, then idea ya aya, kusema aya kwenye huu wimbo ikaanzia hapo. Huyu akaja akasema akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba dada yangu mie Zuhura. Huyu akaja akasema kwamba mbona huu wimbo YouTube haupo? Huyu akaja akasema kwamba ila Zuhura, akaweka emoji za love kwa sababu kwamba hii ngoma ni kali sana, hongera sana Zuchu.
Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, hii ngoma ni nzuri kabisa. Kwa sababu kwamba ila Zuchu bwana ni kabaya jamani, kuringa sasa. Hapa anasema eti Zuchu ni kabaya kweli kweli, ila kuringa sasa akajambo. Awe sasa kwamba anavocheza kwenye kichwa changu hakuna kwamba ninavocheza kwenye kichwa changu hakuna wa kunifikia, ila nikisimama miguu yote inakosa nguvu. Kwa sababu kwamba Zura naomba nisaidie shilingi 3000 tu dada yangu. Vimacho vya Zuchu akaweke moja za moto. Kwa sababu kwamba Zura na dunia yake aisee. Alafu kifo utasikia mstirini haifai kuposti picha kama hizi. Wakati we mwenyewe ndio ulikuwa unaziweka mitandaoni. Lakini hapa nadhani yuko gym tu, sio mbaya. So huyu hapa anasema akifa utasikia jamani, mstirini msiposti picha zake hizo ambazo mapaja manini yako wazi hayo na nini. Huyu akaja akasema pia kwamba nikifa nisiwekewe pamba masikioni. Please nataka kusikia kila kitu. Kwa sababu kwamba kishavu na kitumbo vile du, fanya mpango wa kurudi kupiga nondo mapema Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba mishavu na kitumbo, hiyo wewe unamuona yuko sawa bwana. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema ila Zuchu jamani. Huyu akaja akasema kwamba kirangi kizuri sana cha Zuchu. Kirangi kizuri sana cha Zuchu. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anatafuta kidale kyantena. Kasa kwamba mimi nimetoka jela leo jamani, eti Komasava kaimba nani? Niliona juzi huyu jamaa anasema eti yeye ametoka jela eti Yoliyoli kaimba nani? Huyu akasema pia kwamba haya mimacho tikisa mimacho. Kwa sababu kwamba Lioness Zuchu. Kwa sababu kwamba bila Zuchu. Akasema kwamba anasema kwamba Zuchu ume okay.
Hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.